Na hii mlima wewe Junet utafute title deed ukuje tuketi na wewe na rais tuunganishe ile mlima ya kwetu, ile ya Kilimanjaro na ile milima ya hapa, alafu Kenya inasonga mbele, kwa sababu Kenya hii yote ni yetu at the same time. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana sana sana, na vile mliona juzi huyu baba rais amepanga vizuri, na zote tumemuunga mkono aende pale Afrika akuwe kiongozi yetu, sio? Ni sawa sawa? Na sisi zote tuko hapo tunampigia debe, na Mungu atamjalia, tunamuombea ndio na yeye apate nafasi aende afanye mema katika bara la Afrika ikiwemo Jamhuri ya Kenya. Your Excellency, we are here to celebrate the appointment of John Mbadi, a son of the Suba people, to your cabinet as Cabinet Secretary for National Treasury and Economic Planning. My brother John Mbadi, from the bottom of my heart, I want to say congratulations. Pongezi, pongezi, pongezi. Your Excellency, the decision that you made to reconstitute your government to be broad-based is good for this country. And we are happy to accompany you here in Nyanza for development and also to celebrate the great sons from this region who have joined our government. Kwa hivyo Waziri Mbadi, tunakutakia mema. And I want to confirm that for the short time we have worked with John Mbadi since he was sworn in, huyu kijana hata kama mwili ni kidogo, akili iko sawa. And for this little interaction we had had in IBEC, I can confirm that he understands public financial management and he has got a good plan of getting our economy on the right track. Ours is to wish you well and to support you. And maybe my brother James Orengo, who was my lawyer hapo mbeleni, rafiki yangu, umemwambia John Mbadi afanye kazi peke yake na rais peke yake, hapo utampoteza, hata faulu. Serikali yetu, we have a great team. Our captain is William Ruto. We all work together. So ndio Mbadi afaulu, afanye kazi na kila mtu, ministers, PSs, the president, so that we work as a team. Sitakuwa namna hiyo. Kwa hivyo John Mbadi, tunakutakia mema. Wewe uko na bidii, wewe ni kijana ya kazi. Hii kazi vile umesema na rahisi, na kama ingekuwa rahisi kungetafutwa mtu tu ovyo ovyo. Wewe kuja twanga kazi na tutasaidiana.
We are doing a ring road down the end of the island. This is the ring road. He is doing 3.3 kilometers. The others are doing 8 kilometers each, and they are supposed to finish by July next year. But the one of 3 kilometers will finish by January next year. 544 people on the ground. Thank you. Thank you, Excellency.
Karibu Mheshimiwa Rais. Fanfare. Makofi wananchi watukufu. Uzinduzi rasmi wa Rusinga Island Ring Road umeanzishwa. Hongera Mheshimiwa Rais. Bwana, makofi wananchi watukufu. Barabara sasa itajengwa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais? Makofi mazuri. Ili mabarabara yetu yawe mazuri, barabara yetu yawe masafi. Wapi makofi?
We are doing a ring road round the island. This is going round.
Very few kilometers. About 10 and
He is doing 3.3 kilometers. The others are doing 8 kilometers each, and they are supposed to finish by July next year. But the one of 3 kilometers will finish by January next year. 544 people on the ground. Thank you. Thank you, Excellency.
Karibu Mheshimiwa Rais. Fanfare. Makofi wananchi watukufu. Uzinduzi rasmi wa Rusinga Island Ring Road umeanzishwa. Hongera Mheshimiwa Rais. Tano, makofi wananchi watukufu. Barabara sasa itajengwa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais? Makofi mazuri. Ili mabarabara yetu yawe mazuri, barabara yetu yawe masafi. Wapi makofi?
We have a population of 1.1 million people with a demand of 110,000 cubic meters per day required. We are currently supplying only 52%, sir, as the water coverage. So far, the investments done is worth 1.1 billion. That is for Homa Bay Cluster Town, which is completed and working. The currently ongoing projects are worth 1.4 billion, which are meant to serve 78,500 households when completed. Planned projects were worth 5.2 billion, and those will be planned in future. As we talk here, Your Excellency, Kendu Bay Water Supply Project and Oyugis Water Supply Project have been running together in parallel. And here today, you are here to commission Oyugis Water Supply, which is going to provide 12.5 million. Yes. So these two projects are part of the Kenya Towns, being funded by ADB. Today we are commissioning 12,300 meters cube per day capacity, which is going to serve 6,000 households when we complete the last mile connectivity.
Mheshimiwa Rais amefungua mfereji mkuu wa mradi huu na maji yanatoka vizuri.
That is the 70.
This is 60 million.
Kwa wanani kazi ingine alafu wala.